Kwa majina mimi naitwa Ali Mwinyi Ali, mwenyekiti wa kata hii ya Bomambuzi, Chama cha Mapinduzi.
Ayo TV na millardayo.com tumefika hapa kutaka kujua katika kata ya Bomambuzi utaratibu wa kuchukua fomu imekuwaje, vijana waliojitokeza wamejitokeza labda vijana wangapi, kama vile tunavyoona kwenye baadhi ya kata nyingine ambao watu wamejitokeza.
Awali ya yote kwanza niseme kwamba uchukuaji wa fomu tangu tarehe 14 na kurudisha tarehe 17, ofisi hii ilikuwa wazi kwa ajili ya kutekeleza zoezi hilo. Lakini napenda kuwashukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi kata ya Bomambuzi. Wao baada ya Juma Raibu kutiania wamesema Juma Raibu anatosha. Kwa maana gani? Kwamba kwa muda wote wa tarehe 14 mpaka tarehe 17 hakuna mwanachama ametokea kuja kuchukua fomu. Kwa maana hiyo ndio maana nikasema kwamba wanachama na washukuru sana kuona kwamba baada ya kuchukua fomu Juma Raibu wamesema Juma Raibu anatosha. Maana yake
ni kuna ambalo wamelihofia kwamba labda tukichukua hatuwezi kumpindua yeye au hatuwezi kupata nafasi ambayo anayo yeye. Kitu gani ambacho kimefanya wao wenyewe wakaogopa kwaona kuwa Juma Raibu anatosha?
Wao walichokiangalia ni kuona kwamba Juma Raibu kwa muda mfupi ambao amekaa madarakani kama diwani wa kata hii kwa miaka miwili. Kumbuka kwamba Juma Raibu aliingia miaka miwili tu katikati ya muhula huu wa miaka mitano, yeye ameingia kwa miaka miwili tu mpaka sasa hivi. Lakini mambo aliyoweza kuyafanya, utekelezaji alioweza kuufanya wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya kata hii, kila mmoja ameridhika nao kama vile wananchi walivyoridhika na utendaji wa Mheshimiwa Magufuli, kwamba ameweza kufanya mambo mengi yaliyoweza kuwaridhisha wananchi na wanachama kwa ujumla. Juma Raibu kama kijana, ni kweli kwamba alihamasishwa na uchukuaji wa fomu kuona kwamba haya aliyoweza kuyafanya, kwa sababu Juma Raibu alikuwa hafanyi mambo kwenye kata yake tu. Wananchi wa manispaa hii hakuna asiyemjua Juma kutokana na kujitoa kwake kwa matatizo mbalimbali. Kwa hiyo alihamasika kuona hilo aweza akachukua fomu, lakini alirudia nyuma kuona kwamba kauli za mwenyekiti wetu na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu John Pombe Magufuli kwamba unapotaka kuchukua fomu lazima kwanza ujipime kule unakokwenda na huku uliko toka. Kwamba Mheshimiwa Juma Raibu alikuwa ni diwani, anayo aliyoyafanya na ambayo amebakisha kuyafanya. Kwa hiyo hapa kwenye udiwani anahitajika zaidi ya ubunge, kwa sababu hapa ana mambo ambayo ameahidi lakini hajamaliza kuyatekeleza. Kwa hiyo aliona ni vema sasa abaki, aache azma yake ya kwenda kwenye ubunge, abaki. Na pamoja na kushauriana na viongozi wa chama, na sisi tukaona ni kweli kwamba sisi tulimshauri Juma Raibu kaingia kwa muda mfupi, anaonyesha uwezo wake, lakini tukamwambia bado ni kijana, ana uwezo wa kuweza kungoja kipindi kinachokuja akawa amejitengeneza vizuri zaidi, lakini pia atapata muda wa kutekeleza yale ambayo tumeahidi na tumefanya nusu na nusu tutaendelea kuyamaliza. Hii kitendo hiki cha yeye kuchukua fomu peke yake kwanza kitatujengea sisi umoja na mshikamano, kwa sababu kutakuwa hakuna makundi. Mnakumbuka kwamba tukiingia kwa kura za maoni, lazima baada ya kura ya maoni kunatokea makundi. Kwa hiyo kwa hapa kwa taratibu hii ni kwamba sisi tunasema hakuna makundi, tunaingia kwenye uchaguzi tukiwa wamoja na mshikamano. Kwa hiyo ushindi lazima utapatikana.
Tumetoka kwenye ofisi ya mwenyekiti wa CCM kata ya Bomambuzi na tukazungumza naye, akatuambia waliochukua fomu, waliotia nia kuchukua fomu ya udiwani amejitokeza Juma Raibu Juma mwenyewe, tunaweza kaona anatosha, hakuna mwingine aliochukua fomu hiyo. Lakini pia akatuambia ni rekodi ambayo haikuwahi kutokea, ni rekodi yako mwenyewe, ni mara ya pili hii umeweka rekodi. Hongera kwanza kwa hilo.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji, nakushukuru. Kwanza kabisa nitumie nafasi kumshukuru Mungu. Lakini baada ya kumshukuru Mungu ni washukuru pia wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Bomambuzi manispaa ya Moshi Kwa kuweza kuniamini. Jambo hili ni la kumshukuru Mungu, lakini niseme tu kwamba nina deni kubwa sana, deni ambalo wanabomambuzi wameniwekea, kwa maana deni la maendeleo, kwa sababu haiwezekani mkoa mzima wa Kilimanjaro, kwa taarifa nilizonazo mpaka leo asubuhi, kwamba kata ambayo kajitokeza mtu mmoja ambaye ni mimi Juma Raibu ni kata Bomambuzi manispaa ya Moshi. Na hii yote inanipa heshima sana kwa Mungu, lakini pia inanipa heshima kwa Watanzania wenzangu hususan wa Chama cha Mapinduzi. Lakini deni hili niwahakikishie Watanzania wanabomambuzi, nitakwenda kulilipa bila shida yoyote kwa ushirikiano wao. Ninaamini wako Watanzania wazuri wanabomambuzi, wako wanachama wazuri wanabomambuzi, lakini wameamini Juma Raibu ndio anaweza kutuvusha, ndio anaweza kutuletea maendeleo. Lakini niwaambie maendeleo siwezi kuyaleta bila ushirikiano wao. Lakini niseme tu, zimekuwa na rumors nyingi sana katika manispaa ya Moshi kwamba Juma Raibu anagombea ubunge. Na niwaambie tu ndugu watangazaji, nimepigiwa simu sana za viongozi wa serikali, viongozi wa vyama, viongozi wa dini na wadau mbalimbali wa maendeleo, wakiamini kwamba Juma Raibu anafaa kuwa mbunge wa Moshi. Lakini mimi kwa kuwa naungana na Mheshimiwa Rais wangu, mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Magufuli, kwamba vijana tusiwe na tamaa, vijana tusiwe na uchu wa madaraka, basi leo hii nikaamua niungane naye na nikaamua nichukue fomu ya udiwani, kwa sababu ninaamini bado Bomambuzi kuna shida nyingi, japo Watanzania wengi wa Bomambuzi wanaamini zimekwisha, lakini kwa mimi ni kiongozi wao, ninaamini ziko nyingi za kuendeleza mapambano dhidi ya ajira kwa vijana, mapambano dhidi ya afya, mapambano dhidi ya miundombinu, mapambano dhidi ya elimu, mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo nikaona ni bora nirudi chini, niendelee kupambana nao ili nijiestablish vizuri, ili baadaye sasa Mungu akipenda niende nafasi nyingine ambayo Watanzania na Mungu watasema. 2025 sio mbali, Mungu akipenda. Bado tuna nafasi nyingine za kugombea, bado tuna muda mwingine wa kufanya mambo mengine. Na niseme tu, wanadamu wasiposema basi mawe yatazungumza. Leo hii ninasema wasiposema Watanzania, mawe yatafanya nini? Yatazungumza. Kwa hiyo ninaamini nina haki ya msingi ya kurudi katika kata ya Bomambuzi, lakini niwaombe radhi wale wote ambao walikuwa wana expect kwamba Juma Raibu watagombea ubunge. Wengine wamenitukana, wengine wamenikejeli, lakini mimi naungana na Mheshimiwa Rais kwamba sina tamaa na uchu wa madaraka, nimerudi chini kwenye udiwani. Hii yote ni kwa sababu tutakuwa tunaomba mambo mmoja katika maendeleo ya Wanamoshi. Lakini la mwisho, ninaamini heshima niliyopewa ni kubwa sana. Ninachokiomba wana CCM tuendelee kupeana ushirikiano kisha kwamba baada ya kupita bila kupingwa ndani ya chama, basi ninaamini tutaendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba tunakomboa jimbo letu, lakini pia tunakomboa sehemu zote ambazo zimechukuliwa na upinzani, ili sasa heshima hii irudi katika Wanamoshi katika masuala ya maendeleo.
Ni wazi kama hayo yote ambayo umeyasema hapa ingekuwa imekamilika tungekuona kwenye fomu ya ubunge.
Ni hata ikamilika hayo nisingekwenda mimi. Kwanza kwenye ubunge ningechukua fomu, hakuna wa kuniweza, kwa sababu ninaamini ninatosha, ninajua jinsi ya kupambana na shida za watu. Lakini wazungu wanasema time will tell, muda utasema baadaye kama Juma Raibu 2025, 2030, 2000 pale Mungu ambapo atahitaji yeye, sababu uongozi mtu hupewa, uongozi wa utafuti. Ndio maana mpaka sasa hujaniona kwenye mtandao nikichukua fomu ya udiwani, hujaniona kwenye mtandao nikirudisha fomu, kwa sababu ninajua uongozi hautafuti. Mungu anakutafutia uongozi na wananchi wanakutafutia ili uweze kuwaongoza.